Wao wanaamini kwamba sawa, kwa mfano wewe unajua unatakiwa kurudi saa 12. Hata kama of course, hata kama nimewekeza, sio mimi nakwenda kufanya biashara, nitakwenda kukagua mradi na iko wazi. Mimi ninachokwambia bro, mpaka sasa hivi mimi katika labda asset zangu zote ambazo zinazo, mimi sina hata moja nao miliki. Anamiliki mke wangu na mtoto wangu na watoto wangu. Kwa sababu wanaume sisi ni watu ambao tunakufa haraka kuliko wanawake. Na hapa tu mfano mzuri. Mke Nyerere kafariki, mke wake kwa wapi? Si yupo Mama Maria? Mkapa, Karume na wengine wengi wameshatangulia, wake zao wapo. Sasa ninapofanya kitu chochote, mimi personal naongea. Japo hii inategemea na mtu mwenyewe. Kuna watu wana mifumo dume, mali zao haziko wazi. Mimi vitu vangu niko open. Yaani shida tu inakuja pale ndani yake kuna wivu na kutokuaminiwa. Hilo ndio tatizo kubwa. Na angalia huyo mtu ambaye anakosa kukuamini wewe, hujawahi hata kumfanyia jambo gumu ambalo likamuumiza. Shida ni kwamba sometimes wanapata nafasi ya kuongea na marafiki, marafiki kumbe kapigwa hati yake na mtu wake. Anataka kukuhamishia habari kwa mume wako kwamba wanaume ndio walivyo. Shida una akili za kushikiwa. Hilo ndio tatizo kubwa sana.
Sawa, nakupata, lakini mimi naendelea bado kusisitiza kwamba mahusiano, uwazi. Uwazi ni kitu cha msingi sana, ndio iko hapo hivyo. Lakini kuna mchangiaji mwingine ameongea jambo lingine, kujitambua wewe ni nani. Ukiwa huru, ukiwa uko kwenye mahusiano, una uhuru kufanya lolote lile. Una uhuru wa kuchat na mtu yeyote yule, lakini unapokuwa tayari umeingia mahali lazima utawaliwe. Uwe yani kuna mmiliki, wewe sio wewe mwenyewe. Kuna mtu yuko pale. Maana kama chatting zangu na watu fulani zipo, muda lazima sasa ni uallocate kwa yule muhusika mwingine kule. Kwa hiyo tukiishi hivyo na tukifuata hivyo, kwa sehemu fulani migogoro haitakuwapo. Najaribu kurifani kwa nafikiria zaidi. Nimesoma Mwanzo, sijaona mahali Adamu akimpiga Eva. Jamani, kuna aliyeona? Hakuna. Nikaenda kamtafuta Ibrahim. Kuna mahali akimpiga Sara?
Haziandikwaje hizo?
Biblia inaeleza mambo hapo. Mbona uzinzi umeandikwa? Mbona wizi umeandikwa na mengine yaliyotendeka yanaonekana. Tunaendelea mbele. Nikajaribu kumkuta Yusufu na Mariamu, hao ndio kizazi kipya kabisa, wazazi wa Yesu. Sijaona mahali amempiga kofi.
Lakini Yusufu kumbuka, aliamua kumkacha kisirisiri.
Lakini sio kwa kumwaibisha.
Hatusemagi ndio.
Hata kuchiti kwa siri, kwani
Wewe ndo
Jamani, sorry.
nini?
unatafuta mwenyewe.
Si ndio kuaga.
Wewe ndo unatafuta mwenyewe.
Nani Sam, namba kakamani samani, naomba niongeze dakika moja.
Yaani sisi ni kimya kimya.
Sikia, unajua vijana sisi tumeokoka. Tunazungumza mambo ya jamii, lakini tunafundisha kwamba dunia tumeokoka na namna gani ya kuenenda. Mwangalieni Yusufu, Mtuache ni sawa, lakini msituache mpaka tujinyonge mnatufanya. Unajua mpaka mtu anajinyonga si ameachwa kwa siri. Kwa sababu mnakuwa mnatuonyesha kabisa. Yusufu alionyesha discipline na ni kijana wa kuigwa kwenye Biblia kwa sababu alikuwa amedhamiria kumuacha kwa siri. Ona jinsi mahusiano yalivyokuwa na nguvu, mahusiano ya kimungu, mpaka Mungu akamsemesha Yusufu, akamwambia hapana, yule ni Roho Mtakatifu. Akarudi speed, lakini alionyesha kwa siri, sio kumtangaza kwenye mitandao ya jamii,
Hizi ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa sasa na kulikuwa hamna simu. Nyie sasa sisi tukiamua kuacha ile kazi ya kwanza, nyie ndio mnaenda kupekua sasa zile siri zetu ambazo sisi tunataka tuziache. Yaani sisi sio kwamba tunakutangazeni.
Na
Issue ni kwamba mimi naacha yale makando kando yangu, wewe unanitafutia huko huko kwenye makando yangu kwa nini?
mtoa mada kule ameongea, amesema issue ya uwazi. Bro, nikwambia kitu. Yaani mimi umri huu saizi nianze kuweka wazi mahusiano yangu nilionayo. Huyu bwana ananitaka huyu. Ananiacha siku moja kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao wenyewe kabla hajasema yes, huwa wanafanya investigation. Hao wako hivyo.
Sana.
Na kitu ambacho mimi nawaambia ukweli kwa sababu yani hiyo mkatae mkubali, hii issue ya high technology imekuja kuharibu mahusiano siku zote. Umeelewa sijui? Mimi nimeshaachana na mpenzi wangu siku moja. Nimewahi kuachana. Niko kazini, nimepigiwa simu, uko wapi? Niko nyumbani nimelala. Kumbe yuko club. Rafiki yake anakutumia picha pa pa. Umeona, njoo muone mtu wako hapa. Unanielewa sijui? Shida ni nini? Ni high technology imekuwa ni tatizo. Na kingine pia hawa mama shida moja, mnatuchunguza sana. Yaani mnataka kutuchunguza mno. Like utafiti tumekutana tulikuwa pamoja miaka 12, 13, kafungiwa tu kama Adamu na Eva. Sio hivyo. Na huu urafiki ndio tatizo, limekuwa changamoto mno. Kwa sababu watu unakuta mko kwenye mahusiano, tena mko mahusiano mazuri kabisa. Tena safi, anakuamini. Lakini anatokea alafu shoga yake mmoja tu. Aiza mwanakwaya mwenzake, sio kanisani, mpendwa, anambia bwana najua mpendwa, nikwambie tu ukweli. Huyu mchumba wako, yani lakini mimi naomba tu, nakwambia kwa sababu nakupenda mpendwa. Anampiga maneno ya Biblia pale. Anamharibia. Sasa yeye kwa sababu anashindwa kuamini pale anapoamini kwamba mimi nampenda mpenzi wangu, nampenda mchumba wangu, ninamwamini, anashindwa kusimamia hilo.
Anaanza na yeye kufanya investigation ambazo hazipo. Kwenye investigation anakutana na mtu ambaye sio sahihi, anamjua huyo jamaa yako kuliko ambayo hata wewe na rafiki yako anakuambia amjui. Anaelezea vitu vingi. Mwisho uchumba umefanya nini?
Umeishi.
Umekufa. Kwa hiyo mimi nawashauri guys, yani kama unampenda mtu amini nampenda, as long hajakutenda, hajakukosea heshima, muamini nampenda au anakupenda. Hivyo haya mambo ya uchunguzi hao waachieni watu wa. Mimi naambia ukweli.
Mimi point yangu ni kwamba tunasema hapa tumezungumza na Naomi amesema Yusufu ni mfano mzuri wa kuigwa. Mwanaume gani leo ana mchumba wake aje na mimba amwambie ni ya Roho Mtakatifu?
Na kuacha kwa zini.
Hata sauti ije.
Hiyo sauti yenyewe huamini.
Wewe Samuel, pointi ni kwamba kwa karne hii huwezi pata mwanaume kama Yusufu. Full stop.
Wewe kaka.
Hebu rudia, chukua mic hiyo hapo.
Yaani huwezi pata mwanaume kind ya Yusufu wala Ibrahimu, sijui Musa, sijui nani.
Wala Isaka.
Huwezi pata, kwa hiyo unatakiwa ubadilike kutokana na mazingira.
Yeah.
Basi
Kwa maana gani? Hebu ifafanue vizuri.
yaani iko hivi.
Kwani si alikuwa mwanaume na yeye?
Sikiliza brother.
Naam.
Amesema utandawazi unaharibu nini? Mahusiano. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, muamini akuamini. Alafu simu ya mwanaume na mwanamke hazishikwi. Ni sumu brother.
Ndio maana ya handphone.
Yani sasa iko hivi.
Umeongea kwa hisia sasa. Ndio.
Wewe unataka simu iwe moja, si ndio?
Baba,
Nunua kana pale nyumbani ni kitochi, tumia wewe peke yako, lakini au sema kwamba mimi nikute message kwenye simu yako wewe. Unafikiri mimi nitafanya nini? Wewe Naomi nakuuliza, unafikiri mimi nitareact vipi? Hivi imagine wewe mimi nakuta message kwenye simu yako, hi baby. Wewe utaniweka mimi kwenye hali gani? For example tu nimekuuliza.
Naomba nikujibu.
kaa basi, kaa kwanza ndugu yangu. Kaa kwanza. Hey. Ehe.
Mimi nilisema kwamba mkiwa mwili mmoja, tuko kwenye mahusiano lakini tunategemea kuoana.
Ndio. Ndio. Sure.
Watu walioana kibiblia tunaamini ni mwili mmoja.
Yeah.
Mkiwa mwili mmoja, kwa nini nikachatie chooni au niongelee simu chooni? Kwa nini unifiche password? Sikia, nafikia kwenye pointi yako. Kwa nini unifiche password? Hujaokoka basi itakuwa sawa. Kwa hiyo, Nasema simu, kila mtu ana simu yake, lakini sisi ni mwili mmoja, huwezi kuninyima password.
Kuokoka na ndoa.
Ni sawa.
Unajua nikwambie kaka, mimi nimeokoka, nimelelewa na wazazi waliookoka wanaomjua huyu Mungu halisi. Baba yangu alikuwa ni mwanaume anayemjua Mungu, na mimi alikuwa kama Yusufu. Watu kama Yusufu wapo kaka. Mimi naamini nitampata kama Yusufu.
Sawa.
Wewe hautampata kama Mariamu ukiamini hivyo.
Sijakukatalia.
Lakini naamini wanaume waliookoka wapo kwa sababu mbingu ipo. Naamini kuna wanaume wataenda mbinguni wanaojitambua na waliookoka ambao wana mienendo na discipline kama Yusufu.
Nisikilize.
Sio Yusufu tu alienda mbinguni tu yeye mwenyewe. Kuna akina Petro.
Nimekuuliza. Yaani wewe unataka uwe na password yangu, si ndio?
Yes, yeah.
Aya, mimi nimekupa password yangu na wewe umenipa ya kwangu. For emergency tu kuna wrong number, si ndio? Umekuta hi baby au mimi ndo nimekuta kwenye simu yako wewe. Unaniweka kwenye hali gani mimi?
Na ni kaka Amani pale amesema uwazi. Unajua kuna wrong text nikwambie.
Nisikilize, hujanielewa. Kuna kitu kinaitwa wrong number, si ndio? Huwezi niamini, yaani unaniamini typically. Unaniamini kabisa na mimi nakuamini. Wrong number tu from nowhere. Hi baby.
Aya, sasa ngoja nikujibu.
Utanielewa?
Nikwambie, nielewe. Najitahidi kukuelewesha kwamba kaka Amani amesema pale uwazi. Unajua wanaume nyie, mi naamini kuna kuaminiana. Mi mwanaume wangu natanifanya ni muamini. Unajua tunapenda kusikia wanawake. Lakini sasa kwa kuwa tunaaminiana, nikiona usitaki kuniambia hi baby amekuja imeseviwa, sijui love, sijui nani, hapo sitakuelewa. Lakini namba mpya basi nidanganye hata kwa namba mpya usisave, afu uje uniambie baby mtu amekosea, nitaamini.
Pigie pale pale.
Lakini mara siku nyingine tena nakuta baby unaendeleaje?
Kwani Naomi, wrong number unaisave?
Wewe utakuwa na
Anamwambia tupige.
Sikia, nimesema hivi, utanidanganya pale, utasema ni wrong number pale ambapo haujaisave. Lakini usiniambie ni wrong number ukiwa umesave. Kwani umesave nani Aisha afu unaniambia ni wrong number wewe kaka?
Naomba niongeze jambo hapo. Amenishika ulimi. Nilikuwa naendelea nikasema hivi. Kwanza nataka nithibitishe kwamba wanaume kama kina Yusufu wapo wengi. Wako wengi. Kwa nini? Tunarejelea kwenye Biblia alafu tunarudi kwenye jamii.
Kulikuwa na uovu kama wakati wa kina Lutu, lakini walikuwepo watakatifu wa kina Lutu wachache. Dunia ilichafuka, hakuna kipya.
Kama mimi hapa.
Yaani kama unafuatilia hakuna kipya. Jamani, kuna dhambi zamani zilifanyika, leo hii zisingefanyika. Can you imagine watu watamani kuzini na malaika? Ukisoma kule wakati ule. Sasa hivi haya hayafanyiki, lakini walikuwepo watu. Kulikuwa na jamii za watu ambao wana mambo ya kutisha, lakini wako waliokuwa watakatifu walio wazuri. Kwa hiyo hata right now wapo wa namna hiyo. Nikawa narudia kusema uwazi. Kwa mfano sasa, nikisema sasa hivi kwa mfano labda kama una uhusiano au uko haujengei relation, una uhuru, lakini unapoingia lazima mwenza wako awe na uhuru wa simu yako, kwa maana ya kwamba usiporuhusu hiyo hali unatengeneza mazingira nayo ya kudanganywa. Mazingira ya kudanganywa utayatengeneza mwenyewe. Unajua kuna tofauti ya wrong number na tofauti ya isiyo wrong number. Wrong number unatoa ushirikiano.
Issue ya password. Yaani wakati simu zinatengenezwa password hazikuwepo. Issue za password zimekuja chokochoko za kutafutana kwenye simu, ndio password imekuja.
Tukaweka tujigadi.
Bro, amini usiamini, password watu waliweka baada ya kuona matatizo mengi yameanza kuja. Umenielewa sijui? Mimi hapa mfano, mimi nafanya kazi kwenye kampuni kama ni afisa mwajiri. Umenielewa? Kuna watu wanachukua namba kwa ajili ya kuomba kazi, kuna watu wanachukua namba kwa ajili ya matatizo mbalimbali ya kusaidiwa, lakini kuna mtu anachukua namba anataka kazi na ananitaka. Sio unanielewa sijui.
Anataka vyote kwa pamoja.
Anataka vitu kwa pamoja. Inawezekana ananitaka mimi kabla hata ya kazi, kwa sababu kazi tayari ipo. Umenielewa sijui? Sasa mtu huyo huyo ana triki nyingi za kufanya. Umenielewa? Unakuta anakutumia message, labda amechukua namba yangu, mimi sina namba yake. Hi baby. Au vipi mpenzi? Vipi anaweza akatumia baby ama mpenzi, tuseme mpenzi. Sio mpenzi. Ni neno la kawaida sana mpenzi, kwa sababu hata kwenye waandishi wa habari kwenye television wanasema wapenzi watazamaji. Lakini kipindiko message ikija, kipindiko ikija hiyo message imekuja kwangu mpenzi, umepanic. Mpenzi. Au dia, neno dia, tunaita dia. Dia ni kawaida tu. Lakini ikija kipindiko saa usiku ndio imekuja message au mchana umeona hai mpenzi, yani hilo neno unalivalia mpaka wasenga mpaka wachungaji na kila kitu. Mimi nawaambia ukweli kabisa. Hii uhuru wa mawasiliano ndio ndoa zimevunjika kwa 85% kwa sababu watu wanayatafuta na wanayapata. Umeelewa sijui? Kwa sababu kuna watu wanaitwa wavunja ndoa, kuna watu wanaitwa wavunja mahusiano. Umeelewa sijui? Akijua uko na mahusiano sahihi, anatafuta namna ya kwamba akuchomoe kwenye mahusiano. Anaweza akatumia hata mtu. Utatumia message za mapenzi kuliko hata mpenzi wako ulio naye. Na mpenzi wako kama ana akili akiona hizo message biashara imeisha. Kwa mimi nawaambia, cha kwanza kabisa, uwazi ni kweli kumweleza mtu background ya mahusiano yako unapoingia kwenye mahusiano mapya. Kwa maana mimi nimepitia hivi, lakini mimi siwezi kuambia mahusiano yangu yote huko. Nitaanzaje kufanya hivi?
Siku hizi wanataka na picha.
Sasa si utaniona mimi kimbunga tu, mimi nitakueleza pale ambapo niliishia, naanza na wewe. Kwamba bana mimi nilikotoka mwenzangu alimnyanyasa, kwa mimi napenda hiki na ndio wanaume wote tunafanya hivyo. Of course.
Haizidi watatu.
Na watu wote sio wanawake, sio wanaume wanapoingia kwenye mahusiano huwa wanaonyesha wao walitendwa. Hata kama alitenda nyie au sisi, hiyo vitu vya kawaida kabisa. Kwa mimi ninachotaka kuambia ukweli kabisa. Narudi kwenye point. Issue za mawasiliano zimekuwa tatizo kubwa sana za kuvunja mahusiano, lakini pia kutokujiamini, hasa nyie wa mama. Nakwambia nakupenda na nakuheshimu na kujali, bado unaamua kunifuatilia. Unataka nini? Tafuta ulipate, biashara inaishia hapo. Kwa sababu ya kunitafuta,